Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo ambalo limebeba habari kubwa inayosema fedha za dawa moto. Serikali imewaagiza makatibu tawala wa mikoa yote 26 ambao halmashauri zao hazijamaliza matumizi ya fedha kwa ununuzi wa dawa na vifaa tiba kutoa maelezo. Habari nyingine inasema dunia yalegeza msimamo umeme Rufiji, waziri mkuu njooni kuwekeza tuna amani. Kidato cha tano kusoma nje ya wilaya na mikoa. Gazeti la Mtanzania, Mkapa acheni kulia, asema badala ya kulalamika watambue haki huja baada ya kazi. Awataka wasomi kuendesha midahalo makongamano. Na habari nyingine anasema harusi ya Profesa J ya waunganisha CCM na Ukawa. Mgodi Buzwagi wapunguza wafanyakazi. Na habari nyingine anasema Raila Odinga atamba hataibiwa kura. Katika gazeti la Uhuru, Mkapa afunguka, awataka Watanzania kubadili fikra na mitazamo, asema hakuna haki bila wajibu, nchi lazima ijitegemee. Habari nyingine, serikali yasisitiza kujenga mradi wa umeme mto Rufiji. Viongozi wa dini watoa tamko, wanasiasa acheni kumshambulia Rais Magufuli. Na katika gazeti la Majira, sakata la Halima Mdee, Chadema kutinga leo mahakama kuu. Jopo la mawakili kuwasilisha maombi ya kutaka polisi wamfikishe mahakamani. Habari katika picha ni mzee Mkapa kukabidhi nyumba 10 Chato leo. Habari katika picha ni Rais John Magufuli akimkaribisha Rais mstaafu wa serikali ya awamu ya tatu Benjamin Mkapa Chato mkoani Geita. Kesi ya ruzuku CUF kuunguruma, serikali yapongeza wananchi kwa kulipa kodi. CUF wamchongea Jaji Mutungi kwa wadau. Gazeti la Tanzania Daima, kauli 10 ngumu kumeza za JPM. Na habari nyingine anasema wiki nzito kwa Edward Lowassa. Na habari nyingine, vyeti feki Waha kunusuru ajira zao. Taasisi ya Mkapa yajenga nyumba 10 kwa Magufuli. Majeruhi Lucky Vincent apewa uangalizi. Na tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayosema mradi mkubwa wa kuzalisha umeme wa Stiegler's Gorge ni muhimu, da yaiambia Umoja wa Mataifa. Na Majaliwa waziri mkuu akaribisha wawekezaji, awahakikishia amani. Serikali bado inaangalia kupatikana kwa washindani wa TICS. Na binadamu, mabadiliko ya tabia nchi tishio kwa wanyama kupotea. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News. Habari yake kubwa inasema sakata la vyeti la wakumba wagombea TFF. Na Mwakyembe awataka Stars kusonga mbele katika mchuano ya ubingwa mataifa ya Afrika CHAN. Rooney kung'arisha ziara ya Everton. Gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa michezo, hatimaye Mbonde atua Msimbazi, Malinzi ajitoa ujumbe FIFA, Mwakyembe ataka nguvu CHAN. Na gazeti la Majira, Mwakyembe awapa somo Taifa Stars, TFF ya mwengua Julio uchaguzi mkuu. Gazeti la Uhuru, serikali yaipa 5 Stars, Mzamiru aitega Simba, Rooney arejea Everton, Ronaldo kufia Madrid. Gazeti la Mtanzania, kipa Mkamerun atua rasmi Yanga, asaini miaka 2, Mwambusi apewa mkono wa kwaheri. Mtibwa hatuna wasiwasi maandalizi ligi kuu bara. Na Mbonde amwaga wino Simba kumrithi Banda, Simba Omo kukutana leo kupanga mikakati. Dr. Kikwete atunukiwa tuzo ya heshima ZIF. Na gazeti la Habari Leo, Taifa Stars yapongezwa, riadha waondoka kimya kimya, Zanzibar kuwa na ligi mbili. Tukiangalia gazeti la michezo la Championi, habari yake kubwa anasema kocha mpya Simba huyu hapa, ana heshima ya aina yake Burundi, tambo ya dai Simba wamelamba dume. Salim Mbonde atua Simba kwa milioni 30, Mkameruni rasmi asaini Yanga Sports Club. Ngoma arudi kutibiwa South, ajibu avuruga program ya Lwandamina Yanga. Gazeti la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Lukaku sikujiuliza mara mbili kutua Maniu, na Walcott amfananisha Lacazette na Defoe, Rooney asaini Everton kutua Bongo, na Rudiger atua kufanyiwa vipimo Chelsea.
Tukimaliza na gazeti la Bingwa, Yanga yamaliza mchezo, Rostand asaini miaka 2, Himid Mao kufuatia. Okwi awatetemesha nyota Yanga, Simba ya komba ukuta wote wa Stars. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, tusameheane, Mourinho amtaka Lukaku kusahau alichomfanyia Chelsea, Ronaldo amaliza utata Madrid na Mahrez atishiwa kisa Arsenal. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Lucas Raymond Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.